Na nimezungumzia utajiri wa Jahmiel ya kwamba unakadiriwa ni dola milioni 1 za Kimarekani. Hii ni kwa mwaka 2019. Kwa hiyo sasa hivi ni 2022. Inawezekana kwamba utajiri wa Jahmiel umekuwa zaidi na zaidi, na bado anaendelea kufanya mambo mengi makubwa. Juzi tu ametoa single yake, ipo kwenye mitandao huko, ukiingia utapata nafasi pia ya kuiona zaidi na zaidi. Lakini tunataka Jahmiel atuhadisie kidogo kuhusiana na situation ya yeye kurekodi. Ilikuwaje mpaka Jahmiel akapata nafasi ya kurekodi studio? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba wasanii wengi wa muziki wa reggae pamoja na dancehall ndio hivyo wametokea mtaani. Kwa hiyo mtaani humu humu tulikuwa tunasikiliza Beres wakati anazungumza, anasema kwamba alikuwa anaandika tu lakini hana sehemu ya kurekodia. Umeona bana. Kwa hiyo aliaso kweli kweli mpaka kuja kupata sehemu ya kurekodia na kuja kuwa na record label ya kwake mwenyewe. Kilikuwa ni kitu ambacho alikipambania kweli kweli. Lakini kwa Jahmiel ilikuwaje mpaka akapata nafasi ya kurekodi wimbo wake wa kwanza kabla hajapata kutambulika duniani, na sasa hivi ni moja kati ya wasanii wakubwa wa dancehall? Uwezo ukaizungumzia dancehall, usimzungumzie Vybz Kartel, usimzungumzie Alkaline, usimzungumzie Skillibeng, Tommy Lee Sparta, usimzungumzie Jahmiel. Hao wote ni ma MVP wa dancehall. Sasa MVP Jahmiel alirekodije kwa mara ya kwanza?
I meet my first producer, him name Clive Matthews, also an artist in the double label name Rootical Dubba. First person that for bring me in a studio for record a song. How me and Clive link up combo now is that you used to have a little platform in my yard, a Passage Fort where me used to go up on it and I used to perform, me and my friend and I used to perform and thing, and Clive hear me and sing. I think it's a Jamaican song me I sing, but my princess gone. I must say, yo, that little youth there bad, you know. You see me? And I think after that now, my father, I meet his son, and his son introduced me. His son named Asian, artist also, introduced me to him, and him say him have a rhythm, and him play the rhythm, and that time, I think I was like 11, 12, and you see me, him play the rhythm.
Caribbean Experience.
Ama safari ya Jahmiel akielezea hapo, amezungumza. Kwa wewe ambao hujaelewa ni kwamba Jahmiel alianza kutengeneza stage nyumbani kwake. Yaani ka kitu fulani hivi kamlima akaweka akawa wakati wanacheza cheza nyumbani pale, basi yeye anapanda pale kwenye kale ka stage, anaanza kuimba na masuala mengineyo kama hayo. Sasa kuna ndugu yao ambaye ni jirani alikuwepo, alipoona jinsi ambavyo anafanya Jahmiel akaona huyu mtu inabidi tumpeleke studio kwa ajili ya kurekodi. Kwa hiyo ndo akamuunganisha na jamaa ambaye alikuwa na studio na akaanza kurekodi akiwa na age ya miaka 11 kama sio 12 kama alivyoeleza hapo. Kwa hiyo safari yake ilianzia mbali kweli kweli, na alionyesha pia kile alichokuwa nacho, lakini baba yake hakumstopisha bali alimsupport pia. Ndio maana sasa hivi tunajivunia mafanikio ya Jahmiel na kusema yes, kuna mengi makubwa ambayo ameyafanya kwenye muziki wa reggae pamoja na dancehall. Jahmiel mpaka sasa hivi haijulikani ya kwamba aliwahi kuwa kwenye mahusiano na nani na yuko kwenye mahusiano na nani. Nafikiri kwa wanamuziki wengi wa muziki wa reggae iko hivi. Sijui kwa nini huwa wanaweka mahusiano yao private zaidi. Kwa hiyo kwa Jahmiel mpaka 2022 hamna ambaye anajua kwamba amedate na nani na ikoje ikoje. Kwa hiyo maisha yake ya kimahusiano ni private sana. Umeona bana, eh? Lakini yuko na mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya na bado anaendelea kufanya makubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajipatia time yako pia kumfuatilia Jahmiel, alafu utaniambia huyu ni msanii ambaye tunaweza tukasema ni future ya dancehall duniani. Ukiachana na wafalme waliopita wakina Shabba Ranks, akaja mfalme Beenie Man, sasa hivi tuko na mfalme Vybz Kartel. Bana, namtabiria huyu jamaa atakuja kuwa king of the dancehall, ijapokuwa inahitaji muda zaidi pia kwa ajili ya kufanikisha yote hayo. Jahmiel.
More while of the love in the streets, if you keep me up, me G. When friends and family fail me, fail me, watch out. And then me stepping on my Vicks with a piece there next to me. For enemies when I stop pray me. Hear me now teach them, teach them. Tell them what the strongest soldiers get the hardest fight. Hardest fight. And the realest people live the hardest life. They teach them, sun always shine, even after the darkest night. So better days are on the way. Better days are on the way.
Caribbean Experience. Experience.